Ikiwa bado hujajiunga kwenye chaneli yetu, tizama chini ya video hii, bonyeza kwenye neno subscribe kwa wenye kutumia simu za Kiingereza ama sabone kwa wenye kutumia simu za Kifaransa. Itafutika neno hilo na itakujia alama ya kengele. Hapo utakuwa umejiunga na Upanga wa Radi Online TV. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sina budi kwanza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia zaidi rehema na amani zimeelekea kiongozi wa umma mtukufu wa daraja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na watu nyumbani mwake na masahaba zake na Uislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Naam, ndugu yangu mtazamaji, na tumai kwamba tuangalia, nipo kwenye basi sasa hivi na malengo na maksadi nikutaka kukumbushana mimi na wewe katika maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pengine Mungu ametaka tukwame ili kwamba nipate nafasi ya kuweza kukuhabaria na kukukumbusha kadiri ya imani yako wapi na kuelekea. Na leo tutajifunza kidogo kwa nini Mungu ametuumba. Hii ndio sababu nataka leo nizungumzie mbele yangu na wewe unayenisikiliza, tufahamu kwa nini Mungu ametuumba. Ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikupata kuumba majini na watu isipokuwa wapate kuniabudu. Wa maana ya'budun yuwahidun. Wafasiri wanasema kwamba na maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunapompwekesha Mwenyezi Mungu, yani tunaepukana na shirki, tukajua kwamba Mwenyezi Mungu alituumba ni mmoja peke yake. Ndio maana usiku na mchana tunaambiwa kwamba wa'budullaha wala tushiriku bihi shay'a, kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Yani tusimchanganye Mwenyezi Mungu, tujue kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayetosheleza katika kila jambo. Na vile vile katika Qur'ani Suratu Baqara sura ya pili yake ya 21, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi watu mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na wale waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka au mpate kuongoka. Kwa hiyo maksadi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kuongoka, na malengo ya Mungu kutuumba ni ili tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa fursa ya kutuonesha njia ya wokovu ni kumwabudu yeye peke yake, na akatuumba ili kwamba tuje tutekeleze hiyo ibada. Ni kusema kwamba binadamu sote tumeumbwa kwa ajili ya kumfanyia Mwenyezi Mungu ibada yake. Ndio maana mwanachuoni mmoja Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema katika kitabu chake cha Usulu Thalatha, anasema kwamba anna Allaha khalaqana wa razaqana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayeturuzuku. Maanake sote tuliumbiwa na yule anayeturuzuku, au sote tunaruzukiwa na yule ambaye aliyetuumba. Waman yatrukuna hamala, na Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba na kuturuzuku hakutuacha bure, bal arsala ilaina rasula, bali Mwenyezi Mungu ametuletea Mtume Muhammad sallama ili kwamba huyu mtume awe ni kiigizo, awe ni kielelezo, awe ni mwalimu wa kutuongoza katika njia iliyonyooka. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu wanaomkataa. Anaendelea kusema kwamba waman atwani dakhala aljanna, atakayemtii huyo Nabii Muhammad ataenda peponi. Waman aswani dakhala an-nar, na atakayemwasi basi huyo anakata tiketi ya kwenda motoni. Nikusema kwamba Mtume Muhammad amekuja si kwamba kutufundisha tumwabudu yeye, lakini anakuja kutufundisha tumwabudu yule Mungu ambaye alimtuma yeye na yule Mungu ambaye katumba mimi na wewe unayekaa na kumsikiliza. Lakini tuzingatie kwamba kila kiumbe aliumbwa na Mwenyezi Mungu lazima amwabudu Mwenyezi Mungu. Kidogo niguse katika imani ya ndugu zetu wa Kristo kutokana na kitabu cha Luka 1:31 ambacho kinasema, tazama bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume naye atamwita jina lake Yesu. Kwa maana hiyo tunaweka akilini kwamba Yesu amezaliwa kutoka tumboni mwa Mariamu. Na ukisoma katika Isaya 44:24 inasema kwamba Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni. Tunaelewa kwamba aliyeumba watu matumboni ni Mungu. Kila aliyepatikana tumboni mwa mama yake ameumbwa na Mungu, na tumeona Yesu amezaliwa kutoka tumboni mwa Mariamu, maana yake Yesu naye ameumbwa na Mungu. Ndio maana Qur'ani 4:171 imemwita Yesu kwamba ni kiumbe, na Qur'ani 3:59 inaonyesha kwamba Yesu kaumbwa na Mungu. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Nabii Isa naye kaumbwa na Mungu. Je, katika kuumbwa na Mungu Yesu naye kamuomba Mungu au kamwabudu Mungu? Ukisoma katika kitabu cha Luka 6:12 inasema kwamba alipanda mlimani akakesha huku usiku kucha katika kumwomba Mungu. Maana Yesu katekeleza kwa kuwa ni kiumbe cha Mungu, akafanya ibada ya kumwabudu Mungu. Na ukisoma katika Mathayo 26:39 Yesu akaenda mbele kidogo akaanguka kifudifudi akasema, "E baba yangu ikiwezekana," akaomba akisema, "E baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi bali kama utakavyo wewe." Maana yake Yesu naye kamuomba Mungu.
Kwa kukamilisha kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikupata kuumba binadamu na majini isipokuwa wapate kuniabudu. Ndio maana sote tunalazimika kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Tahadhari kwa wale wanaomtegemea Yesu kwa kumwabudu Yesu. Katika Mathayo 15:7-8 anasema kwamba ni vyema nilivyotabiri Isaya kwa habari zenu nyinyi wanafiki, kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo, lakini nyoyo zao ziko mbali nami, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyokuwa maagizo ya nani? Ya kibinadamu. Maana yake anayemwabudu Yesu anamwabudu Yesu bure, anafundisha mafundisho yaliyokuwa maagizo ya kibinadamu. Kwa ili kwamba mafundisho yako yasiyo maagizo ya kibinadamu, lazima ufuate kanuni aliyokuwa nao Yesu. Vile Yesu alivyomwabudu Mungu, na wewe nenda umwabudu Mungu, usimwabudu Yesu. Nadhani ndugu yangu mtazamaji, hii ndio mukhtasari wa habari yangu. Nilikuwa nataka kuambia kwa nini tumeumbwa, na tumeona kwamba kwenye Qur'ani tunaonyesha kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na tunaonyesha kwenye Biblia Yesu ambaye ni kiumbe naye vile vile kamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuzingatie haya maneno, lakini nikombe kitu fulani, tuchangie kwa kuweza kuwasambazia wale walioko mbali. Jilazimishe ama jiazimishe kwa kuwasaidia watu 15 ambao watapata haya maneno kwa kushare na kusubscribe. Ikiwa wewe ni mtu wa mwanzo kukutana na video clip yetu hii, basi usisahau kusubscribe, lakini unashare na kwa wengine, ili kwamba uwe na watu 15 ambao unawafundisha kwa nini tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hii itakuwa ni faida kwa wewe kumfikishia yule ambaye atakuwa yuko mbali. Lakini vile vile usahau ku comment na kulike. Pengine labda tutakuwa tumekosea katika lugha au katika usemi, ukatuandikia pale, hapo umekosea, wanasemaga hivi ama lengo ni hivi, ikawa ni bora zaidi kwenye comment. Like yako ikiwa labda utakuwa unataka kutuhamasisha tuzidishe kuendelesha kutangaza maneno haya ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad, kwa kujua kwamba binadamu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah peke yake. Wabillahi taufik, ma salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.